Malalamiko ya nauli kuwa kubwa sio hapa tu. Malalamiko kama haya nimeenda pia nikayakuta kule Nyamisati kwenye meli yetu ambayo inavusha watu kutoka Mafia kuja Kibiti. Wiki iliyopita nilikuwa kule. Na wenyewe pia walalamika, wanachajiwa mara mbili. Wanalipa wakati wa kwenda na wanalipa tena wakati wa kutoka. Na tulikuwa na mkurugenzi mkuu wa TPA. Kwa hiyo tukasema sisi tumeagiza wizara, tumeagiza watu wa bandari na TEMESA wapitie gharama zote kwenye vivuko na meli na bandarini. Kama tunaondoa tozo hapa kupunguza, hatuwezi kupunguza Buchosa peke yake. Italeta malalamiko. Lazima tulifanyie kazi nchi nzima. Maana wananchi watasikia nazungumza hapa kwamba mnapunguziwa tozo, na wenyewe wataniita tena. Sasa huwezi kufanya jambo hilo moja kila sehemu. Tumetoa maelekezo moja, vivuko vyetu vyote vipitiwe kujua changamoto zilizopo na zitatuliwe haraka. La pili ni kupitia watendaji wetu wa bandari na vivuko vyetu vya serikali wafanye kazi vizuri kwa heshima, kwa nidhamu na kutoa huduma iliyotukuka. La tatu ni kutoa miundombinu salama, vyoo, mabanda ya kusubiria abiria yajengwe ili watu wasipigwe jua au wakati wa mvua wasinyeshewe. Lakini lingine ni kupitia gharama ya nauli na tozo mbalimbali. Mheshimiwa Rais ameelekeza tozo hizi ziwe rafiki. Sisi serikali tunatoa huduma, hatufanyi biashara kwa asilimia 100. Kwa hiyo lazima gharama zetu ziwe ambazo ndizo hapo, wananchi wasilalamike sana. Kwa hiyo tumepata changamoto hapo, tumetoa maelekezo wapitie nchi nzima. Kwa hiyo watakapotangaza gharama, watatangaza gharama mpya za maeneo yote ambayo tunatoa huduma ya TPA na TEMESA. Na watu wa Buchosa nataka niwahakikishie kwa niaba ya serikali, kilio chenu, malalamiko yenu tumeyasikia na maneno haya yanafanyiwa kazi. Sasa ili kudhibitisha hili, mtaalamu wetu hapa atueleze kazi ambayo inafanyika juu ya nauli kuwa kubwa katika eneo hili. Karibu.
Asante naibu waziri. Kanyara oye! Kama mlivyosikia, kilio cha Kanyara kiliibuliwa na mbunge, lakini swala hilo lilikuja kuulizwa mbele ya Mheshimiwa Rais alipokuwa kwenye Sengerema na waziri alitolea ufafanuzi. Sisi TPA tumeshalipokea na kwa sasa imepitiwa kamati ya kupitia mialo yetu yote, bandari zetu zote za Ziwa Victoria. Kamati maalum imeshaundwa na swala hili sasa liko ngazi za bodi. Ikimaliza itaenda wizarani na mheshimiwa yuko hapa, itapitiwa. Na lengo kubwa ni kupiga hesabu, lakini sana sana kukubaliana na ile pendekezo la shilingi 300 lililotolewa na mbunge wa huku. Kanyara oye!
Kanyara oye! Labda nitoe maelezo kidogo. Ni hivi, nauli na tozo mbalimbali huwa tunakuwa na utaratibu wa kutengeneza. Kwa hiyo huwezi kuja kusema kwamba kuanzia leo ni 300, hapana. Kwanza tumeangalia gharama za uendeshaji. Malalamiko yameshatoka, tumeyapokea malalamiko. Tumetuma wataalamu wetu kusema wananchi wanasema gharama ya 600 kwenda 600 kurudi ni kubwa. Tunataka tulipe angalau nusu hiyo gharama, si ndivyo? Sasa hiyo lazima tufanye. Nimesema hapa, nimetoa malalamiko, lakini watu wenye Misati na maeneo mengine pia wamelalamikia gharama hiyo hiyo. Kwa hiyo tukishusha tunashusha nchi nzima. Lakini chombo kama TPA bandari, kuna chombo maalum cha kitaalamu ambacho mwenyekiti wake rais ndio anamteua pamoja na mtendaji mkuu. Sasa hao ni lazima wapitie, ndio wanasimamia. Tumeshawapa maelekezo, hili jambo halitachukua muda, litaisha. Sasa siku ya pili tutakuja kutamka kwamba tumesharuhusu kuanzia kesho, kesho kutwa gharama hiyo. Kwa sasa lazima lifanyiwe kazi na maoni yenu nimeshachukua. Hii ni hatua kubwa katika utekelezaji. Lazima gharama iwe nafuu kwa wananchi, lakini pia kivuko na meli zetu ziendelee kufanya kazi. Hapa mnasema sehemu imezama. Maana yake lazima tulete fedha ili turekebishe hapa. Tunachofanya kuondoa makali ya maisha kwa wananchi na kupunguza gharama, lakini lazima pia kuona gharama fulani ambayo chombo kiweze kujiendesha, kiweze kudumu pia. Kikiharibika tunatakiwa kufanya matengenezo. Gharama unatoa wapi? Vinginevyo itabidi na sehemu nyingine ulete. Kwa hiyo yote yanafanyiwa kazi, alafu unapata majibu.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.